Katika maisha yetu ya kila siku kuna baadhi ya watu wana tabia ya kudhania dhania ovyo, na wakati mwingine mambo wanayodhania si ya kweli. Lakini kupe taarifa tu, ukimwona mtu ana tabia ya kudhania dhania ovyo, usimlaumu sana, kwa sababu kudhania ovyo wakati mwingine inakuwa ni changamoto ya afya ya akili. Kuna matatizo mawili katika afya ya akili, moja linaitwa delusion na la pili linaitwa hallucination. Delusions manake hii ni wakati mwingine mtu anapopata msongo mkubwa wa mawazo, yani depression, inapelekea sasa akili yake kuitumia kufanya kazi zaidi kuliko uhalisia. Na kwa sababu pale akili inakuwa imechoka wakati mwingine baada ya kipindi kigumu alichopitia, ndo anapata hiyo tunasema delusion. Na delusion ziko za aina mbalimbali. Moja, kuna kitu inaitwa delusion of grandiosity. Delusion of grandiosity ni imani, ni dhana ya mtu mwenyewe anadhani kwamba mimi ni bora kuliko mtu mwingine, watu wengine wote hawana akili, watu wengine hawana mawazo, mimi ni bora. Sasa ukimwona mtu kila kitu chake kiko bora, dhana yake kwamba yeye ndo mtu mzuri, ana heshima, huyo mtu ana changamoto ya afya ya akili. Lakini dhana nyingine inaitwa delusion of broadcasting. Maana yake nini? Ni imani kwamba mtu akiona watu wanazungumza pembeni, dhana yake kwamba huyo mtu anasemwa yeye, na anaweza kutukaneni sasa kazi kusema wenzenu tu, lakini kiukweli mtu huyo anakuwa na changamoto ya afya ya akili. Vile vile kuna delusion of reference. Hii ni changamoto ya dhana ambapo mtu anaweza akaona kwenye chombo cha habari, labda mitandao ya kijamii au radio au televisions inatoa kipindi na pengine anazungumziwa mambo fulani fulani, moja kwa moja akaifunga redio na akatukana, akafikiria anaambiwa yeye. Kwa hiyo hiyo sio hali ya kawaida, hiyo pia nayo ni changamoto ya afya ya akili. Dhana hizo ni mbaya na ni changamoto ya afya ya akili. Lakini kuna dhana nyingine inaitwa delusion of guilt. Hii ni dhana mbaya ya kuwa mtu anahisi kwamba kila mtu anamwonea choyo, pengine askari wanamtafuta, pengine usalama wanamtafuta yeye, pengine watu wanamuinda. Kwa unaweza ukamwona mtu huyu anaona askari anakimbia hivi, au kuna watu fulani, jamaa wale hawanitakii mema bwana, wananitilia fitna. Lakini hiyo sio fitna, tujue hiyo ni changamoto ya afya ya akili, tuwasaidie. Lakini changamoto nyingine inaitwa hallucination, nayo inaweza ikampelekea mtu akawa na dhana mbaya. Hallucination ni nini? Ni hali ya mtu kuhisi kana kwamba anaona vitu au anavisikia vitu au anahisi hali fulani ambayo hali ile haipo. Sasa hii ina tofauti sana na delusion. Delusion ni imani tu, hallucination si imani. Yeye anahisi vile vitu kama anaviona. Ndio maana kuna baadhi ya watu unahisi anakaa anasema kwamba wale watu wanakuja kunichukua au wapo. Watu wengine wanauliza kwani wako wapi? Na ukitizama hawapo. Sasa hiyo tusije tukahusisha na masuala ya ushirikina, wakati mwingine ni changamoto ya afya ya akili, hasa wale wenye msongo mkubwa wa mawazo wanaopitia kwenye tatizo tunaita schizophrenia. Lakini vile vile wakati mwingine unaweza ukamsikia mtu akasema nasikia sauti zinaniita, akapiga kelele, sauti kali zinaniita. Hiyo nayo ni tatizo. Wakati mwingine tunapiga makelele sana kana kwamba kuna sauti zinamuita. Tusipokuwa makini tunaweza kuhusisha na imani za kishirikina, lakini hilo ni tatizo la afya ya akili. Na wengine wanaweza wakakaa wakasema mimi nahisi kama harufu mbaya, au nasikia harufu ya pengine karafuu maiti, harufu ya damu, harufu, na pengine hizo harufu wala hazipo. Tukasema mtu huyu ana majini na mashetani, lakini hizo ni dhana mbaya na zaidi zinachangiwa na changamoto ya afya ya akili. Na mwisho kabisa, dhana mbaya inayohusisha na tabia, yani personal disorder, inaitwa schizotype personal disorder, ni dhana ya mtu kuamini anarogwa, dhana ya mtu kuamini masuala ya nyota, dhana ya mtu kuamini masuala ya uchawi. Akipata tatizo nimerogwa, uchawi, shetani, na huyu kutwa anashinda kwa waganga. Sasa matatizo haya tusiyachukulie poa, ni tatizo la afya ya akili na utafute wataalamu wanaweza kukusaidia. Mungu atunusuru na matatizo haya.